Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, a'dhara Allahu ila mri'in. Allah subhanahu wa ta'ala huwa amempa mja wake hoja ya kutosha kupitia kwa umri ambao iwapo Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa amemchelewesha katika umri huo, mwanadamu huyo anakuwa hana hoja. Kwa hivyo a'dhara Allahu ila mri'in unatafsiri kwamba mja anakuwa hana udhuru mbele Allah subhanahu. Hadha maana mja anakuwa hana udhuru mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Mja gani? Ila mri'in akhara Allahu ajalah, mja ambaye Allah subhanahu ameuchelewesha umri wake hatta balagha 60 sana, mpaka amefika umri wa miaka 60. Kwa hivyo mja huyo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala la udhra lahu, hana udhuru. Maana yake ni kwamba huna njia ya kujitetea mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwamba mimi nilikuwa sina umri wa kutosha, mimi nilikuwa sina wakati wa kutosha, mimi nilikuwa sina fursa, sikupata wasaa, sikukuwa na kadhaa, sikuwa na kadhaa. La, huna udhuru wowote mbele ya Allah subhanahu. Idha ajjala ajalak au idha akhara ajalak hatta balaghta 60 sana, iwapo Allah subhanahu wa ta'ala atachelewesha umri wako mpaka ufike miaka 60. Huu ndio umuhimu wa kwanza, umuhimu wa kwamba mwanadamu atakiwa anapoingia, unapofika ile sehemu ya mwisho ya umri wako, ile round ya mwisho ambayo kwa umri wetu wa sasa wanazuoni wengi wanasema baada al-40. Kwa umri tulionao sisi wanadamu leo, baada ya miaka 40 basi wewe umeingia katika sehemu ya mwisho ya umri wako. Khalas, kam baqi? Maana wanadamu umri wao kama alivyotuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, a'maru ummati, umri wa umma wangu ni kwenye miaka 60. Hapo hapo tu. Ni wachache wanaofika 70 kama qala alayhi salatu wasalam. Kidogo wanaofika 70, na ni kidogo zaidi na zaidi wanaofika 80, na ni nadra wengi wanaofika 100. Bali wengi wanaofika 100, baina ya 90 na 100 huwa ni mtu ambaye anakuwa ni ايش? Kharif, akili yake yasharuka. Hii inaitwa umri mara nyingi unaitwa ardhalul umr, ambao Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa akimwomba Allah subhanahu asimfikishe umri huo, wa a'udhu bika min an uradda ila ardhalil umr, ya Rabbi usinifikishe ardhalil umr. Akawa mwanadamu yuishi lakini akili hana, anakuwa kama mtoto mchanga, hana akili, hana mawazo, hajui asema nini, hajui anayezungumza yasema nini, wala hajui anaingia wala anayetoka, anashughulikiwa kama mtoto mdogo.